Sasa hebu tuone jinsi ya kuongeza data kwenye table yako kwa kutumia SQL command. Hizi ni baadhi ya data ambazo nimeziongeza kama unavyoona hapo. Sasa wacha tuone namna gani tutaweza kutumia kufanya kama hivi kwa kutumia SQL command. Kitu cha msingi unachotakiwa kujua ni kujua hizi majina ya column zako, kwamba kuna column inaitwa ID, column inaitwa darasa, column inaitwa idadi na masomo. Pia unatakiwa ujue aina za data katika kila column. ID tumetumia integers, lakini darasa tumetumia text au variable character, lakini katika idadi tumetumia integers na masomo pia tumetumia integers. Kwa hiyo tunakuja hapa kwenye SQL command. Kwa hiyo utabofya hapa kwenye SQL command, ukafika hapo utakuta uwanja kama huu hapa kuandika command zako. Kwa hiyo utafuta hizo ambazo zipo hapo. Ili uweze kuweka data kwenye table unatumia insert into. Kwa utaandika hapo insert into, insert into. Kinachofuata unatakiwa ujue jina la table yako, ambayo table yetu inaitwa wanafunzi. Kwa tunaandika hapo wanafunzi, tutaiwekea kijialama hicho kumaanisha hii ni string. Alama hiyo alama inamaanisha hii string. Utajifunza vizuri kwenye PHP, lakini vivyo katika JavaScript alama hizi zinatumika. Kwa tutaweka hiyo alama hiyo ya funga sehemu moja kama unavyoona hapo, sijui inaitwa jina gani. Kwa utaweka hiyo hapo, kisha utaandika jina la table yetu ambayo ni wanafunzi, ni wanafunzi. Kwa utaandika hapo jina la table yetu ni wanafunzi. Kwa utaandika hapo wanafunzi, insert into wanafunzi. Kama nilivyokuambia, unaweka hizo funga semi na fungua semi hizo hapo kwa insert into wanafunzi, kisha utaweka mabano hapo. Utaweka mabano hayo, kisha utaanza kuweka ID. ID hapo pia andika ID ambayo ndio kolamu yetu ya kwanza. Utaweka koma, kisha itafuata darasa, kolamu yetu ya pili, darasa, kisha utaweka koma, itafuata kolamu yetu ya tatu ni idadi, utaweka koma, kisha inafuata kolamu ya mwisho ambayo ni masomo. Haya, badala ya hapo, hiyo ndio mwisho, hatuweki tena koma, tutafunga mabano hapo kama hivyo. Kisha utaandika values kwa ajili ya kuweka thamani sasa ya hizo data zetu. Utaweka values hapo, kisha utaweka mabano tena. Ya kwanza ni ID, type ya data ni integers. Kwa hiyo tunaweza kuandika hapo kwamba ni 4 mfano huo, kisha utaweka koma, alafu ya pili ni darasa ambayo hii ilikuwa ni variable character. Kwa hii tukisema darasa la tatu, darasa la tatu, weka alama hizo, kisha utaweka koma, halafu itafuata kolamu nyingine ni idadi. Utaweka idadi ya wanafunzi, tuchukulie wako 260, halafu utaweka koma hapo, inafuata masomo. Masomo tuseme wanasoma masomo 6, unaweka 6 hapo, kisha unafunga mabano. Hizi namba zote hazina haja ya kufungiwa kama hivi, kwa hiyo namba zote utaziwacha wazi kama zilivyo, kwa kuwa hizi sio string, kwa utaziacha wazi kama zilivyo. Baada hapo utabofya hapa go. Oh, kuna error imetokea hapo. Tunarudia tena, kuna error imetokea, kwa hiyo wacha turudie tena. Tutasema insert. Hizi error ni kawaida sana kutokea unapokaandika command kama hizi. Unaweza ukakosea wakati mwingine kitu kidogo kabisa. Insert into wanafunzi. Mwanzo hiyo alama nilikosea, niliweka alama hii hapa, lakini kumbe alama ni hiyo hapo, takiwa iwe hiyo. Insert into wanafunzi. Kwa hiyo tunatia data kwenye table ambayo inaitwa wanafunzi. Kinachofuata hapo tutaweka mabano, alafu tutaweka ID, tutaweka ID zetu, tutaweka column zetu, ambayo column ya kwanza ni ID, weka koma hapo. Column ya pili ni darasa,
Lakini maswali ya mitihani ya NECTA si yako za shule.
weka koma hapo.
Hiyo ni
Kolamu ya tatu ni idadi.
Au ogopa maswali ya shule magumu.
Kolamu ya nne ni masomo. Okay, baada ya hapo utaweka mabano, kisha inafuata ni values. Values utaweka tena mabano. Sasa tunakwenda kuweka data zetu. Data ikiwa ni namba, huna haja ya kuweka hii alama, lakini ikiwa sio namba, manake text, unaweka hii alama kumaanisha hiyo ni string. Kwa tunaanza ID yetu, tuseme ID namba 5 kwa maana au namba 4. Tunaweka koma, usisahau kuweka koma katika kila data unaweka hapo. Kisha inafuata ni kolamu ya darasa. Darasa tuweka la tatu. Darasa la tatu kama hivyo hapo. Usisahau kuweka hizi alama,
Hebu angalia, sio kufanya hivi. Nafanya hivi mpaka bega kutana hivi.
kisha utaweka koma hapo. Haya, kolamu inafuata ni idadi. Idadi hii ni integers, kwa hiyo tuseme lina wanafunzi 280. Kisha utaweka koma, inafuata ni masomo, tuseme darasa hili lina masomo 6, utaweka hapo 6. Baada ya hapo tumeshamaliza, mwisho tunaja kuweka koma, tutafunga mabano yetu. Mpaka kufika hapo tayari data yetu imeshakaa sawa. Unakwenda tena go hapo, nabofya go. Non column darasa, kuna shida hapa kwenye column darasa la tatu. Kuna shida hapa tulivyokuwa tumeiandika, kwa tunaweza kuirudia hapa kwenye darasa la tatu. Hii darasa, idadi darasa, shida ipo hapa kwenye column hii hapa. Hii column nimeikosea, ni idadi imeandika dadi. Kwa hiyo na edit hii column ndio ilosababisha data zetu zimekataliwa. Kwa hiyo naandika hapa idadi. Ha, shedit hapo, tunakuja tena huku go. Hapo tena naambiwa kuna error nyingine, nasema unknown column darasa la tatu. Hatuna column inaitwa darasa la tatu. Column darasa la tatu hatuna. Kwa hiyo okay, kwa hiyo hapa tatizo si kwamba ni kweli unknown column, kwamba hatuna column hiyo kama error inavyokasema, lakini ni issue ya utumiaji wa hizi alama za uandishi.
Kuna utofauti wa hii app ya kwenye simu na kwenye kompyuta jinsi alama za uandishi zilivyo. Kwa hiyo hapa tutatumia alama hii hapa ambayo ni tofauti kidogo na hii ambayo nimetumia mwanzo kama inavyoonekana hapo. Kwa hiyo tutaweka hiyo hapo. Kama unavyoona hiyo iko tofauti kidogo, hizi hapa zimelala kidogo na hii. Baada ya hapo bofya tena go. Bofya tena go hapo, utaona data zimekubali. Kwa hiyo hapo tayari tumeshaingiza data yetu hiyo hapo ya darasa ID ya 4, darasa ID ya 4, darasa la 3, wanafunzi 180, masomo 6. Wacha tuongeze data nyingine hapa. Kwa hiyo tuseme tunaongeza data nyingine, tuna insert into wanafunzi, insert into wanafunzi. Utaweka mabano hapa, utaweka majina ya kolamu zilizokuwepo. Kwa hiyo utaweka kolamu ya kwanza ni ID, utaweka koma. Kolamu ya pili ni darasa, utaweka hapo, utaweka koma. Kolamu ya tatu ni idadi, utaweka koma, alafu kolamu ya mwisho ni masomo. Hapo unaja tena kuweka koma, utafunga mabano, kisha unafuata values, thamani ya hizo data zako, utaweka mabano. Data ya kwanza ilikuwa ni ID, hiyo tuseme ID namba 6 mathalan, kwa mfano tuweke ID namba 6. Halafu inafuata ni darasa, darasa la 4 mathalan. Halafu inafuata ni idadi ya wanafunzi. Kuna wanafunzi wangapi? Tuseme wanafunzi 60. Inafuata masomo, tuseme hawa wanasoma masomo 7. Mwisho atoe mabano, unafunga hiyo hapo. Baada ya hapo basi unakwenda go, bofya hapa go kuona kama data zetu zimeshakubali, zimeingia kama unavyoona hapa, one row inserted. Kwa hiyo unakuja tena browse hapa ili kuona data zako. Hiyo hapo, hizi ni baadhi ya data ambazo tumeweka darasa la 3, darasa la 4. Kwa ufupi, hivi ndio namna ambavyo ya kuweza kuongeza data kwa kutumia SQL command. Sasa ikiwa sasa manake tulishajifunza kwenye mwanzoni mwa hili somo jinsi ya kuona sasa data zako, kama hapa ndio tunaona. Sasa je, ninataka kuona hizi data sasa kwa kutumia SQL command, kwamba hapa nimebofya browse ndio ikaja hii list ya data zetu kama ilivyo. Sasa je, kama nataka kuziangalia hizi kwa kutumia SQL command, kwa utakuja hapa kwenye SQL command. Ukifika hapa, ili kwamba kuona data tunatumia select. Kwa utaandika hapa select nini eh? Unafuata jina la table yako. Select, kuna select all, unaweka star hapo, maana select all, kwa una select data, select all from, afu ndo unakuja jina la table yetu. Table yetu nini? Wanafunzi. Kwa utaandika hapo wanafunzi. Hapo umemaliza, unakuja go select, maana yake unaambia computer select kwamba ichague, maana yake kwamba hapa select inatumika kuonyesha data. Ukiweka star maana yake select all, yani data zote zionekane from table, kutoka kwa table wanafunzi. Kwa utabofya hapo go, itakuletea list kama ilivyoonyesha hapa. Listi zote za wanafunzi zinaonekana hapa. Kwa hii ndio namna ya kuweka data kwa kutumia SQL na jinsi pia kuona hizi data kwa kutumia SQL. Tunatumia command ya select, ukiweka star maana yake select all. Tutakuja kujifunza zaidi kuhusiana na hii select. Tukutane somo linalofuata tutakapojifunza namna ya kuedit hizi data, kuedit data kwa kutumia SQL na kuedit data kwa kutumia MySQL interface.
Asante, karibu tena.